Teni.
Malkia,
Ah, chifu wangu.
Nahitaji kukuongezea mlinzi mmoja.
Asante.
Matipe, ongozana na Malkia Maua. Hakikisha usalama unakuwa wa kutosha, sawa? Mnaweza mkaenda.
Samahani. Hicho kitu unachoenda kukifanya hakitoleta shida?
Hayakuhusu. We ni kibaraka wangu tu. Mizimu ya Ntai, najua hiki ninachokwenda kukifanya ni kinyume na sheria ya himaya ya Ntai, lakini sina budi kufanya kwa sababu hii mimba sio ya chifu wa himaya ya Ntai, mganga wa kijiji. Hivyo naomba mnisaidie kulifanikisha hili swala, kwa sababu ikijulikana nitanyongwa.
Taarifa zozote umezipata hapa kijijini?
Mimi sina taarifa yoyote.
Ah, unafeli wewe.
Kwa nini?
Kuna tukio jana niliona.
Tukio gani?
Aise. Malkia, nimeona kabisa Malkia kwa macho yangu anatoa ujauzito.
Anatoa ujauzito? Kiaje? Ni sijakuelewa.
Malkia anatoa ujauzito, nimemuona kabisa.
Una uhakika nayo maneno unayosema?
Utajua mwenyewe.
Mimi niko hapa mliponikuta, na ukinifuata nitakupaka mafuta. Mimi niko hapa mliponikuta, na mkinifuata nitawapaka mafuta. Mimi niko hapa mliponikuta, na mkinifuata nitawapaka mafuta. Kuna mtu ametoa mimba. Kuna mtu katoa mimba. Clever, toka. Clever. Kuna mtu katoa mimba.
Nani huyo?
Sogea. Kuna mtu katoa mimba. Twende kwa chifu.
Mwanaidi, unajua hapa kijijini saizi sipaelewi. Lakini sema nini? Yaani natamani mapenzi yetu haya yanakuwa maeneo fulani hivi, mjini fulani hivi, hadi tunapiga kodi fulani, sio kama hizi. Da, natamani tungekuwa mjini. Mtoto ukitoka nikikuona ndo nazidi tu kudata zaidi hapa ninavyodata. Unajua mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Afu ni mzuri aisee. Sema nini? Natamani muda wote uwe na mimi. Nakupenda sana. Tena sana. Au mwenzangu una idea gani?
Nakupenda pia.
Afu punguza umbea babu. Yamekushinda, hebu nenda kaoge huko wewe. Kazi tu kutufuatilia, nenda kaoge huko. Umeona tabia za kijijini, washamba. Ile ingekuwa ni mjini, hawezi kutufuatilia kama hivi. Cheki linatuchola tu, nataka nikwambie uko umbea mtu. Hebu twende kwanza tuachane naye wewe. Wewe vipi wewe? Bana mdoto unapita pita au kuna mpya? Maana wewe kwa kijiji hiki hupo, wewe ni mbea. Yaani wewe ni mbea kwenye kijiji hiki. Na nahisi hapo unawashwa kutoa umbea. Toa wewe umbea ulionao tukusikie.
Ngoja. Unasikia ndugu yangu? Nina uhakika 100% kwa nilichokiona ni kweli.
Ukweli upi huo?
Ni kweli. Nimeona kabisa Malkia anatoa mimba.
Ha?
Na kwenye hii maya hairuhusiwi kutoa mimba.
Wewe, afu hiyo taarifa nani kakupa wewe? Maana mbea sana, hutaki kuisambaza hiyo.
Nyi hebu kwenu wa kweli. Kweli Malkia ametoa mimba?
Ni kweli kabisa, mimi nina uhakika.
Asa tumekuelewa, mtoka hapa na huo. Usimwambie mtu chochote kuhusu hiyo taarifa. Chifu atakachomfanya huyo Malkia itasimuliwa hiki kijiji.
Mimi sio mbea, mimi sio mbea.
Nenda bwana, wewe ni mbea, nenda. Mtu ende tuachane naye huyo. Tusumbua tu, nenda dogo. Afu mbona unamwangalia sana wewe, nenda huko wewe.
Kaka samahani. Samahani kaka.
Bila samani.
Tai.
Tai ndo vinini dada?
Ndo salamu himaya yetu.
Ndo vinini hivyo sasa dada? Alafu mimi ndo nimetoka mjini sasa ndo naingia kijijini hapa, sielewi chochote.
Ndo salamu himaya yetu kaka.
Alafu umeniita tu ghafla sielewi. Una shida gani?
Nimeona umevaa tofauti na sisi, afu sijawahi kumuona mtu yoyote kabla kama wewe.
Ah, da, huko mpo nyuma sana. Mimi natoka zangu mjini huko. Unaelewa hizi ndo kodi zetu huko mjini.
Unazo nyingine kama hizi nyingi?
Nyingi sana kwenye begi huko.
Nimezipenda maana sisi mavazi yetu ndo haya.
Mimi sijui sasa. Yaani wewe umenisimamisha tu from nowhere afu unaniuliza uliza hivyo mimi sijui.
Kwani unaelekea wapi kaka?
Naingia home hapo ndo nimetoka kijijini mjini hapa nakuja kijijini.
Home? Home ndo nini?
Unanipotezea muda, ongea shida yako mimi niondoke.
Sawa, tunaweza kuwa marafiki.
Marafiki sio shida, lakini sasa ndio tumekutana leo afu tuwe marafiki.
Unaweza kuishi vizuri hapa kijijini kwetu, maana mimi niko pembeni ya Malkia, yaani mimi ni msaidizi wa Malkia.
Ah, kumbe tutaonana siku nyingine. Ngoja kwanza niwahi hapa nyumbani.
Tai.
Tai mwene. Mmetoka wapi na mnaelekea wapi?
Tumetoka shamba tunaelekea nyumbani.
Sawa, mnaweza kwenda.
Sawa.
Jana nilikuwa na katika pitapita zangu niliona kuna mkaka mgeni kaingia. Mavazi anayovaa tofauti na mavazi yetu. Ule mkaka nilimpenda.
Mkaka mgeni tena?
Mkaka mgeni mzuri.
Mbona kwenye himaya yetu hamna mkaka mgeni niliyemsikia?
Sijajua alienda kwa nani, lakini alivyokuwa amevaa inapendeza, sio sawa na sisi.
Kweli sio sawa na sisi. Huenda, lakini mimi sijasikia habari za kaka huyo mgeni.
Nilimuuliza nikasema unaelekea wapi? Kuna jina alinitajia, ila sikumjua huyo mtu ni nani. Alinitajia jina akasema naenda home. Home unapajua?
Home ndo nani? Maana hilo jina mimi sijawahi kulisikia na ni geni kwangu.
Mimi nikajua wewe utakuwa unalijua. Asimenyi. Kweli utakuwa haumjui huyo mtu? Sawa, tuendelee na stori zetu. Tuachane na huyo mtu, maana ananichanganya. Ila tumechelewa, tumemwacha Malkia kapumzika. Tunakumbuka hilo?
Kweli? Na hali yake ilivyo mbaya.
Basi.
Ah, za size warembo.
Sasa hizi ndo nani?
Sasa hizi
Unamjua?
ndo nini?
Acheni ushamba. Salamu mbona hiyo nzuri tu. Naona warembo mmetulia hapa. Mmependeza. Hongereni.
Asante. Karibu.
Dada, naomba utupishe kidogo na mazungumzo kidogo na huyu hapa. Dada, nimekutafuta.
Nini? Mbona nipo tu?
Sasa sikujua hapa kukupatia, alafu nikikumbuka kama kuniambia hata jina lako. Kwa nimetembea sana kijijini hapa sijakuona.
Ah. Mimi naitwa Namonji.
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 Eh.
Mimi naitwa Boniface.
Oh. Manake nini hiyo jina?
Ni jina moja tu hivi nilipewa tu huko mjini. Unajua maarufu afu mimi HD nini. Kwa Boniface lilipendeza sana. Nilikuja na kazawadi kadogo aka nikawa nimeletea mama yangu pale. Sasa mama kutokana na mazingira aliyokulia huko hajakapenda. Nikapendelea nikuletee kama zawadi.
Ahadi?
Ni kazawadi nahisi utakapenda, ni kazuri, ka urembo ka shingoni.
Ah, kaurembo kashingoni.
Nadhani katakufaa.
Hiki ni nini?
Hii ni cheni ya shingoni. Unaivaa hivi, ngoja nikuelekeze. Utapendeza. Utapendeza. Umeona ulivyopendeza?
Mm.
Nimekaa nimefikiria, nikaona lile ombi lako la siku ile, haina budi nikatae, kwa sababu nimetembea kijijini hapa, sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Twende tukatembee tembee basi, hata tukaangalie mazingira ya himaya.
Mm. Sawa, tuwai basi, maana Malkia anakaribia kuamka afu mimi ndo.
Twende tuwai, ni chapu tu, hata sio muda mrefu.